Bwana, front of you niko na MBEYA Boy Chuma bwana, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Bwana poa sana. Mimi salamu hapa sitaki, naomba tuende kwenye salamu zetu za kikazi zaidi.
We are gone man, we are done that's a bullshit I.
Hebu tupitishe kwanza, tupe ladha kidogo kwanza Tanzania kwanza kabla ya story.
Yo, listen I, skiza magic flow. Kwa nipo juu ya kiki, tega sikio unachospit upate chakula hiki. Rap sword on the mic from mbingu ya saba. Hii ni robbery rap na wa mbingu ya saba.
Hey.
Mimi ni robbery rap na wa mbingu za saba.
Hey.
Chuma ni fish boy na iswimi kila bafu, demu mbaya kijuremba ni sawasawa na uchafu.
Yes.
In the big rain, my rap is umbrella. Gangster, no bitch, I river like a bachelor. The destiny goes on, but at the same time, if you water spring up and fish come rivers.
Hey.
Found the river, got a knowledge of the thinking. Give me nice beat in the walk, not swimming. Sikati tamaa na uluzuria kila misa, but I'm not sure is he coming back. Isa. Misa Marimoni, cause pure and porridge, if play with me, like you play with God. Skiza magic flow, ko nipo juu ya kiki, tega sikio na chosbiti upate chakula hiki.
Hey.
Rhapsody on the mic from mbingu ya saba, hii ni robbery rap na wadigiri mada. Uzazi wa mpango, mimi ni nyota ya kijani. Tega sikio upate skills, nachofikiri ni nani? Yeah.
Bwana huyo ndo MBEYA Boy Chuma, MBEYA Boy Chuma. Bwana MBEYA Boy Chuma. Kabla ya mambo yote, kabla ya kitu chochote kwanza kuna mstari, kwanza kuna mambo yako kwanza nilisikia sikia unasema asifiwe Yesu, afu kuna namna ya kuitikia. Ima ile twende asifiwe Yesu.
Ah, no, so hivyo ile inasema Bwana Yesu asifiwe, omba usifiwe wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapa kuna falsafa ya rhymes. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe inatamkwa kwa Kiswahili fasaha. Labda usifiwe, asifiwe, asije akafiwa. Ni vitu vitatu tofauti. Yeah. Kwa hiyo tukisema Bwana Yesu asifiwe, haijalishi asifiwe kivipi. Asifiwe labda na upande wake la ukoo wake na nini, asifiwe yeye aendelee kuishi tu na watu wake. Bwana Yesu asifiwe, ndio unarudisha ile ring back sheet kuwa kama Bwana Yesu asifiwe, basi na kuonya na wewe unayesema Bwana Yesu asifiwe, omba usifiwe wewe.
Bwana kweli omba usifiwe wewe.
Ah, sio usifiwe yani shangwe, usifiwe ukapata msiba afu uko labda uko Arosto. Sasa omba usifiwe wewe afu maskani wanakutegemea wewe kuwa wewe ndo kila kitu.
Yes.
Umeelewa maana ya mistari? Mimi naandika kwa falsafa ambayo labda hadi uje uniulize, kama hutokuja kuniuliza labda uwe ni conscious pia, unajua falsafa ni nini, lugha ya uandishi. Ukijua hivyo sidhani kama unaweza ukaniuliza. Mfano kuna ngoma ile inaitwa Kamdada. Kamdada watu wengi wanasema da Chuma merau lugha ya matusi iko wazi iko nani sana. Lakini no, hakuna lugha ya matusi. Mi so cheese nikakaa nimeskuti maskani nikaanza kuandika eti ngoma ambayo inahusu matusi. Yaani ili muhusu nani? Maana kila tusi ukiongelea tusi kila mtu anajua, hata mtoto mdogo anaanza kumkataza kwa kumpiga viboko kuwa hiyo ni tusi, achana nao. Kwa hiyo mimi mtu mzima na akili zangu, kwa nini naanza kurudisha feedback ya matusi? Ile sio matusi, ni akili unapewa, ni hesabu, ni kama draft tu, inatakiwa keta hii hapa ifike kule kwenye 4. Kwa hiyo kazi kwako kuifikisha kwenye 4. Ukishindwa ndo nirudishie feedback hiyo ya Chuma, mimi sijakuelewa pale ulisema nini na nini, unaweza nikakurudishia mimi.
Alright. Bwana kuna hii tunzo ambayo imekuja kwako. Hebu tuiongelee nawe hii tuzo.
Tuzo ya
Ya ile kuna mamilioni wa viewers wameview kitu fulani huko mtandaoni na nini, afu nikasikia umeletewa na tuzo mpaka huko.
Ah, no, so tuzo ni heshima ndogo tu simple. So tuzo ni kitu, mfano hata kati naingia kwenye kile kipindi mpaka kufikia hapo, so kitu ambacho kilipangwa na mtu yoyote, ilikuwa ni special tu TikTok kama hapa tulivyokutana. Kwa hiyo Chuma anatakiwa afanye kitu na hichi na hichi, tukafanya. Mwisho wa siku tunasema Mungu mkubwa, Mungu mwenye rehema. Kwa hiyo tumefikia lengo pasipo kitu cha kupanga au pasipo makusudio ya kuwa tulikusudia tutafika sehemu fulani. Kwa hiyo inakuja kitu impact kubwa kuwa tumefanikisha lengo, lakini sio kwa mazumuni makali ile ya kuyafanya kama ilikuwa ni TikTok kubwa ya kuizuia kuwa lazima tufike, ilikuwa sio lazima ile imetokea tu.
Kwa hiyo imekuja kama bahati.
Na kingine mimi nachohisi sio bahati tu, unajua hadi mtaa ukuelewe pa napo ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nahisi kuwa kuna kitu kimoja ambacho mimi niko conscious different na watu wengine, hususan ma rapper au ma MC. Mimi ni MC, I'm not a rapper. Kuna tofauti ya rapper na MC, nitakwambia labda baadaye. Kwa hiyo mimi kutokana na kile kitu ambacho niko nacho nikagundua labda Naweza nikaleta different kutokana na rhymes na uandishi. Kuna kitu sinatumia kwenye uandishi, kuna matashbia, kuna stiari, kuna matakriri pale.
Yaani Kiswahili unakitumia vizuri yani.
Yeah, sababu sijasoma sana kiivo, lakini mimi nimeishi kwenye Kiswahili fasaha. So Mbeya, so mahali nilikuwa Tamaduni Music ambapo ndo Kiswahili kinatokea kwenye rap music. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi nikaondoka na zero wakati mwenyewe ni conscious na nilikuwa na want nipate kitu gani.
Okay. Bana, hapa hapa kwenye Tamaduni mpaka sasa hivi wanakusupport vipi sasa? Tamaduni Music.
Hakuna nani support, hata mimi pia na support Tamaduni.
Hata wewe pia bado una push Tamaduni.
Yeah, sababu mimi kuwepo Tamaduni ni conscious ya kuongeza uwezo. Angawa nilichukuliwa sina uwezo huo, lakini nimefikia uwezo huo. Kwa hiyo nikiendelea kuhitaji tu Tamaduni hata hapa kuwa na mimi na support Tamaduni moja kwa moja. Yeah.
Alright, sasa kwenye hii tuzo tumepokea kwenye hii heshima umesema, kwenye hii heshima tuliopokea, ama imekupa nafasi gani au imekuweka nafasi gani sasa hivi huko Mbeya?
Yeah, kwenye mziki wa Bongo always, yani ya maximum lazima ufanye TikTok zozote, mfano kwa Kiswahili ambacho kidogo wanaita figisu au wanaita kiki, sio? Ufanye makiki ya ajabu yale ili ufike mahali ambapo pa juu, ambapo itakuwa ni wewe uko, itakuwa ni fake. Na ufeki wako unawezekana ukawa unajua ni wewe, lakini wanaojua wewe ni fake unawezekana ni watu wawili watatu wako karibu na wewe. Lakini huo ufeki tukiutoa sisi, tukiuleta reality ile, mimi iliyonipeleka kwenda juu ni reality. So ile uwezo wangu mimi, kila mtu huwa anamwambia tumia uwezo.
Reality.
Mimi unaweza ukaja hapa ukaniambia oya Chuma na mimi nachana, nikamwambia chana. Ukachana, nikakwambia we bana uwezi bana, kuna kitu umezuru kidogo hapa, ufikie malengo fulani. Hebu chana tuone, yani fikia malengo fulani, nitakwambia unaweza. Kuna watu wanaweza saizi wana rap vizuri ila hawajafika malengo.
Yes, of course.
Sasa kama hujafika malengo, mimi nitakwambia mzee wangu acha. Kama uachi jifunze. Chagua kuacha au kujifunza. Maanake nikikwambia acha afu ukapenda kujifunza, au nikakwambia jifunze ukapenda kuacha, nitakupotezea muda wako pia.
Alright, sasa
Maana mziki ambao uko saizi moja kwa moja mziki unahitaji muda. Afu mziki saizi hauhitaji nguvu kubwa kama zamani. Saizi mziki hata ukiwa na hela unaimba ujinga tu, ukipush mziki utapita tu.
okay, naomba sasa tuwasisitize ama tuwakumbushe ama tuwataarifu hao Watanzania kwa kupitia mistari yako na kipaji chako kujumuika katika uchaguzi msimu huu hapa au mwaka huu hapa 2020.
Hususani wapi, Mbeya au Tanzania nzima?
Tanzania nzima tunaingia kwenye uchaguzi bro.
Unasikia, njoo nikwambie kitu kimoja. Sisi sio vipofu, sisi ni watu tunaona na masikio Mungu akatuumba, tunasikia vizuri. Kila tunachokiona hapa kiko wazi, unajua. Kuna kaki na kijani hapa. Sawa? Mimi niko reality, siwezi kusema niko 50-50, niko huku au niko huku. Mimi niko na reality, naangalia kitu ambacho kimebend sana. Naangalia uwezo wa kitu kilichotendeka na kitachokuja mbele. Kwa hiyo najua kwa falsafa hii nyepesi, najua watu wanaelewa ninachokizungumzia ni nini.
Alright, tukitumia kipaji sasa nataka nipitishie mistari kadhaa hapo tu tukiwasisitiza wananchi kushiriki katika zoezi la kupiga kura mwaka huu 2020.
Freestyle na nguzo na misingi. Ila wasiojua freestyle akija kama hapa atakwambia, oh, nakuona umevaa kajinsi, alafu mchizi unaonekana najisi, umevaa kashati keupe, unaonekana umenidanda kama kupe, umevaa kofia, mchizi unaonekana na kuzimia, umeniaminia, alafu kabisa na kukaripia. Hapana, no, hiyo sio freestyle man.
Alright. Tuwape kodi wa Tanzania wajue tunapatikana vipi katika social network zetu na so forth.
Mimi huwa na push ngoma zangu, sitegemei sana radio station au TV. Mimi na push ngoma zangu kwenye YouTube au mdundo.com. Sasa sana nimejikita kwenye mdundo na nimejikita kwenye YouTube. Natumia jina MBEYA Boy Chuma 69.
Okay.
Ukiandika tu kodi MBEYA Boy Chuma 69 pale utakutana na ma impact mangoma yani ya kutisha, hatari hatari. Hatari inamaanisha ile inayokuhusu na kugusa hadi kwenye moyo wako. Alafu mule kwenye ngoma unapokutana na ngoma mpya au ambayo ulifeel chochote, unajua sisi tunafelishana si wenyewe. Unakuwa umekutana na mangoma ukishasikiliza unaitupa. Inatakiwa ukumbuke kusubscribe, unatakiwa ukumbuke ku double tap pale labda ukija, unatakiwa ukumbuke pia ku like na ku comment ili upate, unajua ukilike na kucomment, ukisubscribe ngoma moja, nikiachia ngoma nyingine unajua inakufikia, ila Watanzania wengi hawajui maana subscribe inakuja, yani faida yake ni ipi. Kwa hiyo yeye anajua Na ni command mimi subscribe kwa nini? Ila angejua maana yake angekuwa ni nyepesi, ingekuwa inamfikia. Ndio maana watu wengine, mfano mimi nikitoa ngoma nawezekana nikatoa miezi mitatu iliyopita nyuma nimeachia ngoma. Afu miezi inayokuja miwili nikaachia ngoma mbili, zinakuwa si tatu. Anakuja mtu ananiomba ngoma ya miezi mitatu iliyopita, ananiomba link. Siwezi nikaishi na link moja kwa wakati wote huo. Umeona mzee wangu? Maana kwenye bio yangu mimi na change link. Kila napoachia ngoma na change link. Huwezi ukaniomba ngoma iliyopita afu kasema eti oya ni link ya ile ngoma. Mimi siwezi. Ila ndakurudisha ile kule kwenye YouTube MBEYA Boy Chuma 69 69 pale utagusa utakutana na makila kitu.
Bana basi sio kesi MBEYA Boy Chuma katika misingi ya freestyle waga tembei tembei ovyo, kwa hiyo sio kesi katuweka humo, lakini ushatambua moja kati ya watu ambao wanaisimamia Mbeya mpaka sasa hivi kwenye upande mzima wa rap huku ni MBEYA Boy Chuma, au sio? Kafanya vizuri, watu wamemuona na bado anazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kumsupport tu katika harakati zake. Mimi niweze kusema hivyo. Bado tuko Mbeya na timu yangu ya Rospa Media, yeye ni MBEYA Boy Chuma bwana. Man, umetisha sana leo mondani. Umefanya bonge.